Itakuwa ni vigumu kuweza kuelewa kwa sababu ni vitu ambavyo namna hiyo wakati ambapo nachora ni uhalisia wa mambo, na vile vile unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujua wewe vile vile unatazama katika eneo lipi ili uweze kujua hiki kinaenda hivi na vile na vile. Na ndio maana kila mtu unakuwa na ile unaokuwa kwambia maisha ni mapambano. Huyu pia alikaa akaona kwamba ataweza kuwasilisha ujumbe kupitia barabara hiyo, na kila mtu Mungu amempatia kibali cha kuweza kuwasilisha ujumbe na kusoma matukio ya matukio yasikupite tu wakati ambapo unayaona, ya yasikupite jamani. Asubuhi njema kama ipote pale ulipo, maisha ni mapambano. Maisha unahitaji kuweza kupambana. Usipokuwa mtu wa kupambana katika maisha, inakuwa ni vigumu kuweza kusonga mbele. Ya, inakuwa ni vigumu kuweza kuua adui ambaye unamkabili kila siku. Adui ambaye ni umaskini. Umaskini bwana huna simile. Umaskini hauna simile. Ya, kwa sababu ukiuchezea ukaukaribisha, utakung'ata. Utakung'ata jamani. Ya, inabidi uweze kuamka na kuufukuza. Ya, upambane. Ya, kwa sababu wanaotaka kukuzima ni wengi. Wanaotaka usifaulu ni wengi, na wamejificha kwenye ulimwengu wa roho. Usipopambana, amka mapema, tafuta kibali. Ya, asubuhi njema kama ipote pale ulipo, natumai unaelewa yale ambayo tunazidi kukuletea tunavyozidi kusonga mbele. Hii ni idhaa yako ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, na sasa hivi tunaingia kwenye sehemu ambayo sitachukua pale muda mrefu. Nilikueleza kwamba hii ni show kivyake, yani Marriage Mathematics ni show kivyake, na kwa sababu ya request ambayo mliweza kusema kwamba tuwe tunazungumzia masuala mawili matatu ambayo yanaweza kutusaidia katika kukuza mahusiano na ndoa na kadhalika na kadhalika. Basi inabidi tuweze kuratibia, tuweze kupatia nafasi ya kuweza kujua. Lakini ndio maana nikasema nitakuwa nakuletea in a point form, kwamba mimi nitakuwa nakupatia sio sana katika kuelekeza, kwa sababu inaweza kuchukua hata masaa mawili kwa sababu ya kuweza kuelekeza na kuweza kushauri na kuzungumza. Na ndio maana nachukua muda wangu mfupi pale katika kuweza kuelezea kwamba inakaa hivi na vile na vile na vile, alafu baadaye wewe mwenyewe unachukua maamuzi. Maamuzi hayako kwa mtu mwingine, ni wewe mwenyewe tu wenyewe unachukua maamuzi kwamba hiki kinafaa na hiki basi ya hakifai. Ya katika hatua hiyo hiki kinafaa na hiki hakifai. Lakini katika yale ambayo mimi nakuletea ni vitu ambavyo vinafaa kabisa, vitu ambavyo ukiviangalia kwenye macho yako ya wazi basi unaona hiki hakika kweli hiki kinafaa, na ni vitu ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa sasa, kwenye masuala ya mahusiano vipo tu, na wengine wanavyovipuuza ndio maana unapata wanapitia hali ngumu sana kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa zao. Ya, kuna vitu ambavyo ukivipuuza tu basi wewe mwenyewe umejichimbia lile shimo la mwenyewe kuanguka ndani, na usije ukamlaumu mtu usije ukamlaumu mtu katika hatua hiyo. Ya, katika hatua hiyo. Sasa hivi leo ningependa tu tuweze kuzungumzia swala ambalo wewe ukilitazama ni swala ambalo unaweza kuchukulia ni swala la kawaida tu, lakini swala hili linakuwa lina uzito wake kwamba na uzito wake unajitokeza namna gani katika hatua ambayo unazungumza. Ya, unazungumza katika maswala. Hivi leo katika Marriage Mathematics ningependa tu kwa sababu ya muda wangu mfupi huu kwamba nizungumzie swala la blessing to speak over your spouse. Blessing to speak over your spouse. Ya, blessing to speak over your spouse. Mdomo wako unautumia namna gani? Kuna watu wametumia midomo yao badala ya kuwabariki wachumba wao, wameweza hata kusema wengine wafe. Wanatamani hata wafe. Ya, yani mtu anakuwa ni yeye ni mchawi wa kwanza. Huwezi takia mke wako afe, mume wako afe, una lazima unamuombea aishi maisha marefu kwa sababu ni mke wako, kwa sababu ni mume wako. Hata anaweza kuwa labda ndio amekuchokoza ya mwisho, amefanya makosa ambayo labda unaangalia, lakini hamna makosa ambayo hayana nini, anasema namna gani, hayana msamaha. Hata wewe ni mkosaji mkubwa kama wakikuanika na makosa yako ni makubwa, lakini unaishi na watu wanakuombea uishi maisha marefu.
Lakini kuna watu ambao wakiangalia hivi mke wake, anaangalia mume wake, ana jicho la huyu. Sasa ukiwa uko na mtu na ni partner wako kwa safari ya maisha, alafu unatamani afe. Blessings to speak over your spouse. You shall live to fulfill the purpose of God in your life. That is the word that is supposed to be coming out of a spouse as in love. You shall live to fulfill the purpose of God in your life. Za mkizi. Remember, you shall live to fulfill the purpose of God. Hata kama mwingine ni kichaa kabisa, kuna watu ambao ni kichaa, ukitazama ni vichaa, na sio vichaa tu, yaani ni watoto wa vichaa. Ya? Ukitazama maisha labda ya kwenye ufuo, ya? Unakubaliana tu na hali sasa, kwa sababu ni barabara ambayo ulichagua, ya? Wakati ambapo ulimuomba Mungu ama wala mwingine ulianza tu, ulienda kichwa kichwa huku muomba Mungu, ya? Ya? Sasa you shall live to fulfill the purpose of God in your life. Number you kuna hizo familia ama la jipa ukikuta sasa from whatever trauma and heartbreak you had in the past, lazima uweze kumwelezea kwamba hivyo, kwa sababu ati ni full hapa. Kuna you in the past. It's your responsibility as a woman. Number you in the you what ama you no you but wataka.
Number 5, in you will be faithful. It. This is the kwa sababu sasa na you complete it. He will be faithful. See positive. Number, I speak life. Go. Wewe ni bwana, wewe ni mke wa mtu. Zungumza maneno haya. I speak life to your dreams. Nazungumza. Namba sasa wewe hayo maneno hutoi. Ukifungua mdomo wako ni vitina, gossip asubuhi, jioni. Na hata labda wakati ambapo nafungua mdomo kuongea ni vitu ambavyo havina maana. Mdomo wako unatumia kuongea vitu ambavyo havifai, ambavyo haviwezi hata kukujenga. Hautaki hata kuambiwa. Number 8, you will have a healthy mind of good thoughts. Najua mambo huzaliwa kwenye ubongo, kwenye mawazo, ubongo. Pale ndio vita iko, pale kwenye ubongo. Ubongo unapigana na vitu vingi. Ubongo hata tu kuzalisha hiki kipindi ama hii episode ya Marriage Mathematics ni ubongo. Hizi viji point. It is brain. It's a kubwa na kadhalika, lakini ubongo wazungu Devil's Workshop. Ubongo na how do you speak to your spouse about hiyo healthy mind, good mind, good. You will have a healthy mind of good thoughts. Utakuwa na akili razini, akili timamu, yenye afya. Kwa sababu kuna mchanganyiko. Ukikubali ubongo wako kuwe kama mashakura imewekwa ndani, walai itakulipukia. Wamai kula vitu ambavyo vimechanganyika na mingi. Umeenda huku umekula kama sijui nini nini, alafu umeweka tumbo ikianza kuharibikia, haijui uko kwa barabara, uko kwenye gari, uko kwenye wapi, haizi kajua. Itakupelekesha, itakukimbiza. Sasa na ukishaulisha yule ambaye na wako wa safari ya maisha anazungumza aje? You will have a healthy mind of good thoughts. Number 9, peace that surpasses all human understanding. Oh my God, will be the hallmark of your life. Oh my God, I love this kind of information. Napenda sana. Peace that will be a hallmark of your life. Visitation. Go. People, utakumbana na vitu vingi hata siku ya leo. Hata mimi nitakumbana. Hata vingine uliona ukafumbia ukajifanya ujo. Kuvuruga vitu visiweze kuvuruga na kuchukua peace yako, kwa sababu vitakupatia depression, vitakupatia magonjwa, mapressure, vitakupatia kwa sababu na chunga. Ndio maana sikia peace that surpasses human understanding will be the hallmark of your life. Number 10, God will win for you every visible battle you are not aware of for his glory. Haya ni maneno ambayo mwanamke ama mwanaume anazungumza. Hata asipozungumzia kwa mume wake anayasema. Ya? Anayasema. That God for you every visible, invisible battle. Kuna vita, kuna, ya? Kuna na kumbe mtu amemkalia mahali. Yeah? Those words are supposed to come out of a spouse who is committed in the marriage. They say a prophet is not celebrated in their hometown. But you, my dear wife, you, my dear husband, when you speak such kind of words to your spouse, it's like a magnet. Atapigana kufa kupona. Kwa sababu anajua kuna assurance, amesimama na mtu.
ambaye sio tu amesimama, ako naye kwenye hiyo safari. Lakini watu hutumia maneno mengi ambayo ni ya kuvunja. Haiwezekani, haya hata kwenyu sikuona chochote kipo. Wanaishi kwenye nyumba ya matope, malandi, wako kwenye rento, sijui nini, umaskini ndio hiyo, watasomesha kweli, college hata high school iliwalemea, hiyo. Sasa uko na maneno mengi ya kuzungumza ya kuharibu ya watu wengine. Na hiyo maneno ungekuwa unatumia kwa mume wako, kwa mke wako, kusema kwamba naona ukitoboa utakuwa celebrated, wewe ni mtu mkubwa, unaenda mbali, viwango wako ni vikubwa, mimi ninaona ukitoboa, naona ukiingia na gari hapa, naona parking ikiwa hapa, una uwezo. Tumia maneno kwa sababu ya sukuma maneno kwa barabara ambayo inatakikana. Lakini ukisukuma maneno kwa barabara ambayo haitakikani, muda wako mwingi ukienda kulala umechoka, ni kama ulikuwa unapigwa, ulikuwa unateswa mwenyewe. Shughulika na mambo ambayo yanaweza kusaidia. Ndio kuweza kusapotiana. Kukurukakara kwa ndoa hazitakuwa. Na Mungu anataka ndoa ambazo zimesimama ndio aanze kumimina baraka zake. Lakini akipata hizo ndoa ni mvurutano kushoto kulia, anaangalia kwenye mioyo anasema, these are not mature, bado hawajafika. Hata hiyo kiwango ningewapeleka bado bado. Kwa sababu anaangalia kuna mtu ambaye hayuko mature, haendi na time, hafikiri, ako kwenye mwili anapigana. Na anapigana kwa mwili. Mkiwa kwa mwili utachoka. Utachoka. Utaumia. Utashikwa na madepression. Utashikwa na heart attack. Kwa sababu uko kwenye mwili utachoka. Tumia hiyo nguvu kwa vitu ambavyo vitakupatia tija. Number 13, napomalizia, God will open your eyes to see the opportunities. Oh my God, it is even my prayer that God will open my eyes to see opportunities who ought to take. Yeah. Sitaka. Na yeah. Sita. Nita. Kuna drift huko Trans Nzoia, ati maji ni ya chumvi, watu maji ya chumvi, hata maji inakauka kwa kisima. Nafasi msonge, lakini umekuwa unangoja makaburi. Waliolala walilala katika Bwana. Wewe ambao ungali hai, pambana. Pambana. Uko na akili, pambana. Nafunga na 14. In your lifetime you will be loved. Maneno haya yanafaa yatoke kwa mtu ambaye anampenda wake, anampenda mke wake. Ya kwamba katika maisha yako yote Roho ya kukataliwa haiko. You will be favored and loved. Mahali ambapo utapita utaitwa mbarikiwa. These are the blessings that you can speak over your spouse. And your spouse is waiting for this. Anasubiri. Kwa sababu kule nje apigwe vita alafu aingie kwa nyumba, pia kwa nyumba nampiga vita. Jamani. Inakuwa ni hatari. Mtu anahitaji kuwa comforted akifika kwa paradise. Yeah? Anakuwa comforted. Lakini akifika paradise, ai, kule nje amepigwa vita. Akiingia kwa nyumba pia amepata tena ni vita pale, kivuruge. Sasa anashindwa bwana, ai. Hey. Hey. Unapata mtu anajitika mkutano na kaa chini, hey, ni mwanzo au mwisho? Na hiyo ndio sehemu ya marriage mathematics. Akinijalia kujalie, kesho ni siku. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.